Jina naitwa Elieza Moses, ni kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Lushoto. Jana mnamo saa 8 mchana kulitokea tukio la kupiga radi katika shule ya sekondari ya Shekilindi ambayo iko kwenye kata ya Kwemashai hapa Lushoto. Na baada ya radi ile taarifa tuliipata na tukaanza kuifanyia ufuatiliaji. Radi ile ilipiga kwenye choo, kwenye dirisha la choo, karibu na dirisha la choo, na ikatokea mpaka ndani na imeweka tundu kwenye dirisha la choo, lakini kwa ndani imeenda imepiga kwenye frame ya mlango. Na katika ufuatiliaji wetu tumeona kwamba kulikuwa hakuna uharibifu mkubwa zaidi ya maeneo mawili ambayo hiyo radi ilitokea. Kama halmashauri ya wilaya ya Lushoto tumejipanga kutafuta utaratibu wa kuweka teknolojia ambayo itazuia radi katika eneo lile, na kuna teknolojia labda kuna nyingine mpya, lakini kuna ambayo tumekuwa tunaendelea kuifahamu ni lightning arrestor. Ile teknolojia ni teknolojia ambayo inasaidia radi inapopiga, badala ya kusambaa au kuleta uharibifu, basi inaelekezwa kwenye kile chombo halafu inazimwa. Hiyo ni teknolojia. Lakini jambo lingine ambalo tumeendelea kulifanya ni kwamba eneo lile ni eneo la wazi sana. Tumesha washauri wananchi kupanda miti. Kuna miti midogo imepandwa, lakini na sisi tutaendelea kuweka nguvu katika upandaji wa miti, miti iwe mingi na iweze sasa kufanya ile eneo liwe salama zaidi kwenye matukio kama hayo. Kwa upande wa wananchi, wanafunzi, walimu, ninawashauri waendelee kuwa na utulivu, kwa sababu haya matukio ni matukio yanatokea, lakini ni matukio ya nadra, ni matukio ya Mwenyezi Mungu, lakini yanatokea nadra. Kwa hiyo wawe na utulivu. Sisi tutakachokifanya ni kukarabati ile eneo lililopata uharibifu, lakini pia kuhakikisha kwamba tunapata ile lightning arrestor haraka iwezekanavyo, ili tuweze kunusuru jambo lolote ambalo linaweza kutokea katika siku zijazo. Mimi ninachosema ni kwamba kwa sababu shule zote zina vipindi ambavyo kuna utaratibu wa vipindi kuanzia asubuhi mpaka muda wa kutoka. Mimi nilikuwa nataka nitoe ushauri kwa wanafunzi, kwa walimu, waendelee kusimamia taratibu zinazopaswa katika maeneo yao ya kazi ili kusitokee jambo lolote ambalo likaleta usumbufu katika eneo hilo kama watoto watakuwa wanacheza cheza ovyo nje na kutokuwa darasani.
Majina naitwa Mwalimu Levice Clement Shemboko, ni makamu mkuu wa shule ya sekondari Shekilindi. Jana palitokea sintofahamu, ilipiga radi, ilikuwa majira ya saa 8:30. Kwa bahati nzuri sana kwamba wanafunzi walikuwa wako madarasani na hapajatokea uharibifu mkubwa kwa sababu ni vipande vya tofali sehemu ya dirisha na mlango ulipigwa kidogo, vibanzi vikapasuka mlango ule ukapata uharibifu kiasi, lakini hakuna aliyedhurika kwa sababu wanafunzi wote walikuwa madarasani. Kwa hiyo hali ni shwari, tumekaa katika amani, hakuna mashaka. Shule hii ni mpya. Kwa experience wanasema kwamba miaka kama 5 iliyopita maeneo fulani ya upande wa bondeni hapo ilipiga hiyo radi, lakini basi hakuna madhara kwa sababu hakuna majengo karibu. Tahadhari tuliyofanya ya kwanza kama jana ilivyotokea, mara tu baada ya kupiga radi ni kwamba nilichukua jukumu mara moja kuwaruhusu wanafunzi warudi manyumbani ili kusikatokea mambo mengine, kwa sababu pia wanafunzi walikuwa katika taharuki kubwa. Hata sisi pia tulishangaa sana, kitu kilikuwa ni kikubwa sana. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo tumeambia ni kwamba inapotokea namna kama hiyo, hata kama ni tetemeko, hata nini, inatakiwa tukae sehemu ambazo ni za wazi, sio kukaa ndani. Kwa hiyo hata ilivyotokea lile, mara moja tuligonga emergency call, wanafunzi wale wakatoka nje tukawaruhusu.
Kwa jina ni Yusuf Abedi Bila, mwenyekiti wa bodi sekondari Kwemashai. Historia ya eneo hili ambayo radi sio mara ya kwanza. Nimejaribu kuongea na wazee ambao wana zaidi ya miaka 90, wakasema hii ni mara ya pili au ya tatu, lakini ni baada ya miaka, inaweza ikapita miaka 5 6 bila kutokea. Kwa maana kwamba tayari ameshanipa majibu kwamba hapa mahali pana historia ya radi. Kinachotakiwa ni kuongea na uongozi kwamba tuletee kile kifaa ambacho kinazuia, halafu na sisi wananchi tuingilie kupanda miti.